Mtazamaji, tupo ndani ya viwanja vya maonyesho ya Sabasaba na tumekuwepo ndani ya viwanja hivi tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali zikiwemo za elimu, kusajili wanachama na kutatua changamoto mbalimbali za wanachama wetu. Na hii ni NHIF Online TV. Leo tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na ameweza kutembelea mabanda mbalimbali ya wadau kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika. Na hapa hebu tumsikilize.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tupo tunashiriki katika maonyesho ya Sabasaba na sio mara yetu ya kwanza. Kila mwaka sisi tuko hapa tukiamini kwamba shughuli hii sisi inatuhusu kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu, wanapata ufahamu mzuri kuhusu mfumo wa bima ya afya tulionao nchini. Na utakumbuka kwamba miaka ya 90 serikali iliamua kuanzisha utaratibu wa bima na mwaka 2000 chombo hiki kilianzishwa rasmi. Na tulianza na watumishi wa umma, lakini muda unavyozidi kwenda tunazidi kupanua wigo wa Watanzania wengi zaidi kujiunga. Kwa hiyo tunashiriki katika maonyesho haya muhimu sana. Na mwaka huu tumekuja na kitu cha ziada. Kwa kipindi kirefu Watanzania wamekuwa wakilalamika namna gani wanaweza kujiunga kwa urahisi kupitia bima ya afya. Mimi sio mtumishi wa umma, mimi sipo kwenye kikundi, nafanyaje? Sasa mwaka jana, mwaka 2019, kama mfuko tulianzia rasmi utaratibu wa vifurushi ambavyo unaupa wigo mpana Mtanzania kuweza kuchagua kulingana na ukubwa wa familia, kulingana na uwezo na kipato, lakini pia kulingana na umri wake. Kwa hilo pekee limetuwezesha kuwaambia Watanzania kuna namna rahisi ya kujiunga, na tumesema sasa maonyesho haya ya Sabasaba kwetu iwe ni fursa kuweza kuwasajili walio wengi. Tangu siku ya kwanza tumeanza kuwepo katika viwanja hivi na tumeona mwitikio mkubwa kwa kweli. Watanzania wengi wamekuja, wamepata elimu. Kuna swala kupata elimu na kufanya maamuzi. Kwa wengi wamepata elimu na tayari wanaenda kufanya maamuzi. Na tunawaambia ukishafanya maamuzi hata baada ya maonyesho unaweza kutembelea kwenye ofisi zetu ambazo ziko Dar es Salaam, lakini kila mkoa nchi nzima mpaka Zanzibar tupo. Lakini pia kuna lile kundi ambalo moja kwa moja baada ya kupata elimu wamekata shauri na kuamua sasa tunajiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Basi tumewekea utaratibu mwepesi kabisa. Akifika hapa anajaza fomu, anashughulikiwa na mpaka anapata kitambulisho akiwa hapa hapa. Na elimu anaipata vizuri na anakabidhiwa hapa hapa. Baada hapo ni kusubiria tu, sababu hatuombei ugonjwa, yaani ugonjwa utakapokuja unamkuta tayari ameshajiandaa. Kwa hilo ni kubwa ambalo tumelifanya na kwa kweli tumeona mwitikio mkubwa sana wa Tanzania na imetupa hamasa sasa ya kuendelea kushiriki kwenye maonyesho kama haya na yote yanayofanana na haya. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki na kubwa ni kutoa elimu na kuwawezesha Watanzania waweze kujiunga na waweze kushiriki vizuri katika shughuli za uchumi. Kama nchi tumeona tumeshaingia uchumi wa kati chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sasa imfanye Mtanzania huyu anajivunia kuingia uchumi wa kati, ana uhakika wa kupata matibabu, lakini ana uwezo wa kuendelea kupambana kwa ajili ya nchi yake ili iendelee na mwisho wa siku na sisi tufike kwenye uchumi wa juu. Na tunajua kabisa afya ni nyenzo muhimu sana kufika huko. Kama mfuko pia tunaendelea na maboresho ya huduma tunazozitoa kwa wadau wetu, na mfano kwa wanachama wetu. Hii kesi ya corona imetufundisha mengi kwamba hatuhitaji kujaza watu ofisini. Hebu watu tudili nao kutoka huko kwa walipo, tushughulike nao kutoka huko kwa walipo. Kwa katika kipindi hiki tumekuja na mfumo rahisi wa usajili wa wanachama kupitia mtandao. Hapa inamwezesha Mtanzania sio lazima afike ofisini kwetu kupata huduma za kujiandikisha. Anaweza kukaa nyumbani kwake akafanya taratibu zote, yaani akaja ofisini kwetu tu kwa ajili ya kukamilisha zile taratibu za mwisho. Kwa hiyo tayari tumeshaanza na tumeona ina mapokeo mazuri kutoka kwa Watanzania, na tunazidi kutoa elimu hiyo ili Watanzania wengi watumie mfumo huo, na sisi nisema maboresho kupitia mifumo ya TEHAMA. Lakini la pili, kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa watoa huduma kwamba NHIF inachelewesha malipo na sheria inatupa mpaka siku 60, lakini si vema sana. Kwa kama mfuko tumekuja na ubunifu kupitia mifumo ya TEHAMA ambayo sasa inamwezesha mtoa huduma kuwasiliana na mfuko, kwa maana kuwasilisha madai moja kwa moja bila kufika ofisini kwetu, na sisi tukachakata kwa wakati. Sasa mfumo huu unawezesha ulipaji wa madai Katika kipindi cha siku 7 mpaka 14 ikilinganishwa na siku 45 mpaka 60 ambazo tulikuwa tukitumia awali. Rai yetu kubwa ni kwa watoa huduma kushirikiana na sisi katika hili, kujitoa, tukae chini, tutengeneze, tuyajenge, na mwisho wa siku walete madai yao mapema, tuyachakate mapema, wapate fedha zao mapema, ili nao waweze kuwahudumia Watanzania, ambao ndio lengo kubwa la serikali ya awamu ya 5, kuhakikisha kwamba kero kama hizi tunaziondoa. Na sisi kupitia mifumo tayari tumeshaiondoa kero hii kubwa, tunawasubiria sasa wao utayari wao ili tuweze kutembea pamoja.
Mtazamaji wa NHIF Online TV, kama unavyojionea wananchi mbalimbali wanachukua fomu za wanachama kama unavyoona mahali hapa, wanajaza fomu hizi na tayari kuwa wanachama wa mfuko wa bima ya afya. Wewe unachelewa nini? Chukua hatua, njoo ujiunge na NHIF. NHIF tunasema tumekusikia, jipimie.